Zungumze na Mikoi Kisugu, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni miongoni mwa mashabiki waliopata nafasi wa kushuhudia timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, katika miji miwili pale San Pedro, lakini pia kule Korhogo kwenye michuano ya AFCON ambayo imeishia kwenye hatua ya makundi. Tunazungumza naye kutokea hapa mkoani Tabora kwenye ardhi ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Anausubiri mchezo wa jioni ya leo saa 10 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, pale ambapo Lunyasi atakuwa mgeni dhidi ya Tabora United hivi leo. Kisugu, mambo mazuri?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko ardhi ya Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Shwari?
Lakini kikubwa ambacho kilichofurahisha kukutana na Ayoma tena, kuona namna ambavyo mnapambana kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata taarifa aidha kwa mtaa kwa mtaa, kona kwa kona, wana michezo. Naamini mnafanya kazi kubwa. Nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze sana Ayoma. Mmekuwa mnapambana, leo umezungumza, tulikuwa kule na timu ya taifa, lakini naamini Ayoma walikuwa na wakilishi wao na tulikuwa nao mtaa kwa mtaa. Hii maana yake nini? Mnapambana kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata taarifa za michezo kwa muda, kwa wakati na kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo niwapongeze, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, na leo tumekutana tena katika uwanja wa Hassan Mwinyi mjini Tabora. Tumekutana katika mkoa na historia ndefu. Tumekutana kwenye mkoa mkubwa kuliko mkoa mwingine wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hii inamaanisha namna ambavyo wanamichezo wanapokutana sehemu wanaenjoy. Tumshukuru Mungu tuko salama na afya njema.
Unakuwa mchezo namna gani kwenu Lunyasi?
Hautaweza kuwa mchezo rahisi, naamini utakuwa mchezo mgumu, lakini kazi iliyoleta Tabora ni moja tu, kuhakikisha tunaisupport timu na kuweza kupata pointi tatu. Sisi kama tunavyosema kila siku, dhamira na nia yetu kuona tunakuwa mabingwa wa Jamhuri ya Tanzania. Moja, ukitaka kuwa bingwa wa nchi, maana yake uhakikisha unapata pointi tatu kila mchezo ambao ulikuwa mbele yako. Kitayosce ni timu nzuri, ni timu ambayo kwenye ligi yetu imeleta msukumo mkubwa, ni washindani wa kweli na rekodi yao hawajawahi kufungwa toka ligi daraja ya pili mpaka ligi daraja ya kwanza katika uwanja wao wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini leo Simba Sports, timu kubwa katika Afrika, timu ya saba katika ubora wa Afrika, tumekuja kuvunja rekodi ya Kitayosce katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Tunakuja kufanya yale ambayo tunatarajia kuyafanya, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi tutapata point tatu katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora.
Kampeni yenu ya kuzisaka alama tatu za chaka kwa chaka, hapana shaka zitawaathiri sana Tabora leo.
Tabora lazima ziwaathiri, lakini kikubwa niwapongeze sana mashabiki wa Simba wale hususan waliokuwa Tabora. Mapokezi yao yamekuwa makubwa, nafikiri wao mwenyewe wamekuwa shahidi. Tunaungana nao mtaa kwa mtaa, barabara kwa barabara ili kuhakikisha kwamba Simba tunachukua pointi tatu. Naamini slogan hii ya chaka kwa chaka ambayo Tabora wameipokea, tunakwenda kuchukua pointi tatu za Kitayosce, tunakwenda kuchukua pointi tatu za Harari, tunakwenda kuchukua pointi tatu. Kila mwanampira anaona wale wamestahili kupata pointi ngapi? Pointi tatu. Ndio kitu ambacho
Mbona umegusia kwenye halali hapo?
sahihi kinachotakiwa katika uso wa jamii. Kitu chote jamii inahitaji kuona uhalali unafanyika katika sehemu nyingine yoyote. Hata kwenye mpira dakika 90 pia halali inatakiwa kiasi kwamba mechi imekwisha, kila mmoja anakubaliana na matokeo. Sio mechi inakwisha kila mmoja roho yake ameweka nini pembezoni. Watu wameshuhudia Tabora nani kule Bukoba kilichotokea jana, wameshuhudia katika uwanja wa Azam kilichotokea, lakini pia na leo watashuhudia kitakachotokea katika uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora.
Kwani na jana? Kwani na jana kulikuwa na makosa ya kibinadamu?
Siku zote kuna timu ikicheza lazima makosa ya binadamu yawepo. Mechi ilikuwa live kupitia Azam, kila mmoja ameiona, kila mmoja anajua tafsiri ya sheria 17 zinatafsiriwa vipi. Lazima tukiri katika TV kupitia Ayoma kwamba mwamuzi wa jana alichemka.
Eneo gani wewe unaona wale
Moja katika eneo ambalo mchezaji anakwenda kufanywa foul, unaposhindwa kuhukumu, maana yake unamfavor yule ambaye alifanya foul na kuweza kuitumia ile nafasi kufanyaje? Nenda kaangalie kabla ya goli alijafungwa. Na ndio maana nimesema leo watu wa mpira wataenjoy, wataona tafsiri sheria 17 inatafsiriwa na ataona mshindi wa halali katika mechi ya leo anapatikana bila minunguniko.
leo hiyo hakuna kuleta manunguniko.
Leo hiyo hakuna kuleta manunguniko.
Umeona, lakini striker Guede
Mimi kwa mara ya kwanza huyu bwana nimeanza kumtambua jana. Nikajiuliza Guede huyu ambaye Yanga anazungumzia ndio Guede yule ambaye mimi ninamfahamu kutoka Ivory Coast, ndio Guede yule ambaye ninamfahamu mwaka mzima hajawahi kufunga hata goli, ndio Guede yule ambaye ninamfahamu mimi mwaka mzima hajawahi kupigwa hata filimbi ya offside. Kwa hiyo kama ni yule, basi Yanga itakuwa ameingia chaka, labda asiwe yule.
hajawahi. Labda asiwe yule.
Labda asiwe yule.
Wewe ukimwangalia unamuonaje? Ni yeye au?
Mimi namuona striker wa kawaida tu.
Yani ni yeye au si yeye?
Mimi naona kama ndio yeye kwenye rekodi.
Anakuchanganya?
Naona kama ndio yeye yule jamaa.
Itakuwa basi ndio yeye.
Na ukimfananisha hana tofauti yote na mtu mmoja anaitwa Sapong.
Wako sawa sawa.
Unajua siku zote ninachosema, angalia mwanadamu, fadhila isikununue. Fadhila ikikununua mwisho wa siku unaenda kwa nini? Unakuwa mtumwa. Yule striker wa Yanga namna ambavyo performance alivyocheza kwenye mechi mbili, ingetokea bahati mbaya ndio ingekuwa striker yule yuko Simba, ingekuwa vishakumkupe saizi vinaongea kwenye media.
We.
Vishatamtaa vingekuwa vinapiga kelele kwenye media.
Wanaita fadhila.
Lakini kwa sababu ya fadhila hatuwezi kuyasema hayo, kwa sababu wa watu ndio waweka watu mjini, hawezi kuzungumza, lakini ukweli utabaki uko pale pale. Kazi ya macho ameumbwa kazi yake kufanyaje? Kuona. Tuliona tutaona. Kazi ya mdomo umeletwa kufanyaje? Kusikia. Maana yake macho akiona yanamwambia mdomo, we mdomo unasemaje? Mdomo unaenda kufanyaje? Unasema. Sisi tunasema stoka yule Guede watu wameingia chaka.
Sema mechi mbili tu hatuwezi kumtafsiri.
Basi ngoja tusubiri mechi 10.
Hivi eh? Yaani kama mbili hazitoshi tusubiri Tumpe muda.
10, tusubiri zifike 10. Lakini Waswahili siku zote nyota njema wanasema inaonekana asubuhi. Mechi ya kwanza Fred anazunguka, anachukua pasi, anaificha kavuni, anamwekea Luis Miquissone, anatia kamba. Wataalamu wanasema mechi ya kwanza ka assist. Omar Jobe anaingia second half, dakika 20 za mwisho, ya kwanza anaitia kambani, refa anasema offside. Ya pili anaitia kambani, refa anasema sawa, usinitanie hii, weka kati. Hao ndio wachezaji wa kweli, sio wavunja kuni. Hao ndio wachezaji mpira kisawasawa ambao wameletwa katika nchi hii. Yanga wameletwa wavunja kuni, sio wachezaji mpira.
Kumbe wavunja vunjaji.
Wavunja kuni, sio wavunja vunjaji, wavunja kuni. Inawezekana vunjaji ukampa sifa kubwa akaenda kuvunja gorofa, au vunja kuni.
Kazi ya kuvunja kuni.
Kazi ya kuvunja kuni wameonekana inshallah. Na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwaonyesha kile ambacho kinachoonekana.
Bwana, wape salamu watu wa Tabora, mashabiki wa Simba, na wape salamu Kitayosce ama Tabora United wenyewe.
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Tabora. Wameonyesha sio mapenzi, tunasema mahaba juu ya timu yao. Mapokezi yalikuwa makubwa sana. Lakini ukiachilia hata timu, mwandishi umekuwa shahidi, hata sisi baadhi ya mashabiki ambao tunakwenda kila mkoa pia wametupokea kwa hali ya juu sana. Hivi ninavyozungumza na wewe, tulipata mwaliko, tumetoka kupiga mchele ujue.
We.
Tumetoka kupiga mchele shehe.
Mbona mkutuita?
Nilikuwa mimi, Pasi Milioni, Agi Simba, tumetoka kupiga mchele.
Tabora hiyo.
Tabora na tumepewa asali lita 2 original zenyewe. Hii kuonyesha namna ambavyo wana Simba walivyokuwa na mahaba pindi endapo walipokutana na wana Simba. Kwa hiyo kwanza niwapongeze sana wana Tabora, hususan wana Simba, wameonyesha mapenzi yao kwa timu, wameonyesha mapenzi yao kwa mashabiki wenzao, lakini kikubwa naambia tuungane kwenye dua la sala ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Uwanja wa Tabora kuchukua pointi 3 dhidi ya Katayosa, pia na malengo ya klabu yanakwenda kutimia kuchukua ubingwa wa NBC. Lakini pia niwaambie Tabora, leo wanakuja kucheza na timu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika. Wawe makini, waje na tahadhari, lakini wakae wakijua kazi aliyotumwa mnyama ni kuchukua pointi 3 dhidi ya wapi?
Dhidi ya Tabora.
Tabora. Tumechukua pointi 3 Kigoma, tunakuja kuchukua pointi 3 Alafu waambie sisi sio milima.
Tabora.
Iko siku tutakutana.
Kuna nani sasa hao?
Wewe nenda kawaambie, wanajua sisi sio Iko siku Tarehe 9 Mwanza CCM Kirumba.
milima. mtakutana. Azamu hao.
Wameingia katika choo si choo.
Wana lamba lamba.
Kuna mtaalamu mmoja alikuwa anaimba wimbo wake anasema kutianga tianga mpongote tuibalange mikongo tuibalange mikongo kutianga tianga mpo wametanga tianga wameingia kwenye jiji la Makala Mwanza.